Jamani, Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania, wana CCM. Jamani, Dodoma uzuri wake wa asili,
Mimi ni Marin Hassan Marin na hii ni Safari ya Dodoma, fursa ya wewe Mtanzania kufika Dodoma wakati huu ambapo serikali inahamia hapa Dodoma kwa ukubwa wake.
tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zozi, uwanja wa ndege Msalato,
Kumbuka kwamba kundi la wafanyakazi 1700 lingali njiani sasa kuhamia Dodoma, na ndani yake anataraji awemo pia makamu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Makoye, Kilimani, uwanja wa Jamhuri Eriasi. Jamani, Dodoma, Dodoma ya Watanzania, tuliamua wenyewe ya kwamba Dodoma sasa iwe makao makuu ya chama na serikali ya Watanzania. Wo, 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 wo. Jamani, Dodoma, Dodoma ya Watanzania. Ayayabu, ayayaye, wo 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 wo. Ha!
Kwa yote haya na picture ya usalama wa Dodoma, fuatana nami katika mazungumzo haya na Kamanda Muroto ambaye ni kamanda mkuu wa polisi hapa makao makuu ya nchi Dodoma. Shukrani kwa kushirikiana nasi. Kamanda, kwanza hebu tupe picture halisi ya usalama hapa mji mkuu.
Kwa jumla picha ya usalama ni njema. Polisi tuko kazini kuanzia asubuhi mpaka usiku. Kwa jumla ni masaa 24 tuko kazini.
Na mkisema mko kazini, maeneo gani zaidi mnakabiliana nayo?
Sisi maeneo yote ya mji mkuu wa Dodoma tunakabiliana nayo katika makosa mbalimbali yanaweza kujitokeza, lakini pia kuzuia yale ambayo yanaweza kutarajia, kutembelea wananchi, kunifahamu, waanze kukupa taarifa bila kufahamu. Kwanza, jambo la kwanza ni kuongea na vijana wako, maana nimetokea hivi karibu, nimetokea Dodoma, I mean Temeke, nimekuja Dodoma toka mwezi wa 8. Na washukuru wananchi wa Dodoma wamenipokea vizuri, askari wangu wamenipokea vizuri. Tumezungumza nao askari wangu kutaka kujua hali hapa, lakini pia nimetembelea maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dodoma, wilaya mbalimbali, kujua hali halisi wana nini. Ndio jambo la msingi kujua kwanza hima yako.
Sasa umeijua himaya yako Dodoma, na kwa vile wewe ni mpya hapa, unadhani majukumu yepi yanakukabili katika wakati ambapo Dodoma inakuja kuwa ni makao makuu ya nchi?
Majukumu yako mengi yanayonikabili. Moja kwanza ni kuandaa hali ya usalama wa mji wa Dodoma. Kitu ambacho kinanitegemea mimi na wadau wengine ambao wanaunga mkono jeshi la polisi. Tuna wadau mbalimbali, taasisi mbalimbali, vyombo mbalimbali, makampuni yote yanatazamia kuwa na mimi. Lakini pia vyombo vya habari kama chombo chako hiki kikitangaza, kikielimisha, watu wanapata habari, wanajua Dodoma kukoje.
Picture uliokuwa unaisikia Dodoma na sasa uko ndani ya Dodoma, unaitofautisha na kuilinganisha vipi?
Na Dodoma ni njema. Wanasema Dodoma wera, Idodoma wera, maana yake kwamba Dodoma kumekucha. Ndio lugha za wenyeji. Dodoma ni mahali pazuri. Uhalifu upo wa kawaida ukilinganisha na maeneo mengine.
Unazuilika na wananchi ni wana ushirikiano mzuri na jeshi la polisi, wanatoa taarifa, na hasa baada ya kunifahamu hali ya uhalifu iko ya kawaida ukilinganisha na maeneo niliyotoka.
Sawa. Na katika hali hii unasema ya uhalifu katika maeneo yanayotoka watu wanaongezeka Dodoma hivi sasa. Hatua gani ambayo unaifikiria zaidi?
Ongezeko la wananchi ni moja ya fekta kubwa. Kwanza linapokelewa vizuri na wananchi wa Dodoma, lakini pia katika mapokeo hayo uhalifu nao unakuja. Kuna uhalifu wa aina mbalimbali. Ongezeko la uhalifu maana yake wanakuja pia wahalifu watu wema na wahalifu mbovu, lakini wengi wanakimbilia wahalifu nao wanaangalia fursa zinazotafutwa na watu wema. Sisi kazi zetu ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wananchi kuzuia wahalifu wanaofikiria kunyang'anya chochote kutoka kwa watu wanaofikiria kupata fursa nzuri. Kwa hiyo sisi ni kujipanga kuhakikisha kwamba maeneo muhimu kwa kushirikiana na wananchi wetu, makampuni, taasisi mbalimbali za serikali na taasisi nyingine zote tunashirikiana nazo kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo, na wananchi wanakuja wanakuta katika hali ambayo ni tulivu. Huwezi kuja kukaa mahali ambapo hakuna usalama. Kwa hiyo kwanza tu establish usalama, na kwa sababu ni ujua viongozi wanakuja, viongozi wakuu, mimi kama kamanda ni lazima nihakikishe kwamba naweka hali ya usalama na wananchi waweze kuamini kwamba hali ni njema.
Sawa sawa. Aina ya uhalifu iliyozoeleka yamkini ikawa inazidi au inapata maarifa mapya kutokana na ongezeko la watu. Na wewe Crown, nafasi yako katika hili sasa nini kukabiliana nalo?
Kwanza ni kusensitize. Kwanza tunakaa na vijana wangu ambao ni askari wangu, lakini pia nje ya vijana wangu lazima nishirikiane na wananchi. Moja ya mambo ambayo nimejaribu kuyafanya ni kuzungumza na wananchi katika mitaa mbalimbali. Kwa mfano, baada ya kufika hapa mkoa wa Dodoma una tarafa 29, una kata 209, una mitaa 199, lakini pia una vijiji 607. Sasa katika vijiji hivyo ukilinganisha na idadi ya askari iliyopo, huwezi kutegemea wewe kutoa huduma ya kiulinzi sawa sawa. Kwa hiyo lazima ushirikishe jamii kuhakikisha kwamba hali inakuwa njema katika kushirikiana na jamii hiyo.
Sawa sawa. Na katika hii sasa mbinu gani nyingine ambayo umeweka hapo?
Kwa hiyo kwanza nimezunguka, kwanza baada ya kufika hapa nimezunguka wilaya mbalimbali. Nimeanza Mpwapwa, nikakutana na viongozi wa serikali za mitaa, watendaji, wenye viti wa mitaa. Nimekwenda Kongwa. Hiyo ilikuwa kama tarehe 5 au 6 nilikuwa Mpwapwa. Tarehe 9 nilikwenda kule Kongwa mwezi wa 10, nako nilikutana na viongozi wa serikali za mitaa, watendaji, wakatibu tarafa, nilikutana na kamati kuu za ulinzi wa usalama za wilaya. Nimekwenda pia, nimesha kwenda Kondoa, nimekwenda Bahi, Amini Chemba, nimetembea hapa mjini Dodoma. Mjini Dodoma nimeshatembea zaidi ya kata 4, karibu zaidi ya mitaa 16. Kote nimekuwa nikisensitize watu juu ya ulinzi, juu ya ujio wa viongozi wa serikali, wakute eneo la Dodoma ni eneo shwari. Ni eneo ambalo Mheshimiwa Rais anakuja aikute kwamba ni eneo ambalo linafikika na wananchi wanampokea katika hali ya usalama.
Kumbuka kwamba hii ni safari ya Dodoma na mimi ni Marin Hassan Marin, nashirikiana na kamanda mpya wa makao makuu hapa Dodoma, Kamanda Muroto, kujua hapa na pale katika wakati ambapo Dodoma inatandika zulia jekundu kwa serikali pamoja na wageni kadha wakihamia hapa Dodoma. Jambo la muhimu ambalo kwa kila mtu anayefika hapa anadiriki kuona kwamba ni lazima polisi muache kufanya kazi kwa mazoea yale ya hapo nyuma. Wewe picture yako nini katika hili?
Kufanya kazi kwa mazoea si sawa sawa, kwa sababu mazingira yanabadilika, wakati umebadilika, teknolojia imebadilika. Kwa hiyo lazima ufanye tofauti na ulivyozoea. Kwa hiyo navyosema kuzoea, kwa maana yako unangoja matukio ya kukuta kituoni, lazima utoke. Ndio maana unaona tunatoka kwenye wilaya mbalimbali, tunazungumza na wananchi, tunawasensitize kitu gani wafanye, washiriki katika ulinzi wao ambao ni kwa mujibu wa sheria. Kifungu cha 100 ibara ya 146 ya katiba sehemu ya pili inataka wananchi washiriki katika ulinzi wa umma, wahakikishe wanajilinda katika maeneo yao. Sasa usikae peke yako ukifikiri unatosha. Sisi tuna vyombo, tuna bunduki, tuna magari, tuna mabomu, hatutoshi. Hivi vitu tunafikiri kwamba tunahitaji msaada wa wananchi ili waweze kutusaidia katika kuhakikisha kwamba tunakabili uhalifu. Na hii ndio mipango ya jeshi la polisi ilivyo.
Lakini ukiwasikia wanaohamia hapa na hata baadhi ya wananchi, bado shuku yao ni kwamba mnafanya kwa mazoea zaidi kazi, si kwa uweledi ambao unahimizwa hivyo.
Tunao weledi kwa sababu jeshi la polisi lilifanya maboresho. Mwaka 2006 jeshi la polisi lilifanya maboresho. Maboresho ambayo ni katika weledi, usasa na community policing. Sasa katika weledi tunafanya kazi kisayansi. Mfano, mtu kosa la kubaka, unatafutaje unapokwenda kwenye tukio vitu gani unatakiwa uchukue? Hayo si mazoea tena. Kuna ubishi kati ya familia familia kusema kwamba yapo mambo ya DNA, mauaji yametokea, wewe unasema si mtu wake, nasema huyu ni mtu wangu. Sasa katika kuondoa ubishi huyu ni mtu wake, kuna vitu tunachukua pale kwani kuthibitisha kwamba huyu aliyefariki ana nasaba na mtu aliyekuwa. Lakini pia sambamba na hiyo tuna matukio ya uhalifu. Kwa mfano mtu anavunja, mhalifu anavunja kwenye tukio lile, ni lazima tuna namna ya kuchukua vielelezo kwenye tukio la kuvunja. Tunakwenda kuchukua kuhakikisha kwamba pale kwenye tukio tunaweza kupata alama za vidole. Mtu anaweza kafanya uhalifu akadondosha kichungi, akadondosha kofia, tukachukua vitu hivyo, tuna alama. Lakini pia tuna matukio mengine ya cyber ambayo nayo tunachukulia, sasa kuna wizi, kuna uhalifu wa mtandao, nao tuna kitengo cha cyber. Kwa hiyo hivi vitu havikuwepo huko nyuma. Kwa hiyo sasa hatuwezi kufanya kazi kwa mazoea kama hivyo kwa nyuma. Yeah.
Kuna wasiwasi pia ya kwamba hata polisi wako wanaozunguka hapa Dodoma bado kuna taathira kubwa ya rushwa kati yao.
Rushwa ni jambo ambalo sisi jeshi la polisi nimeelekezwa kwenye Police General Order kifungu cha 17 kifungu PGO namba 1 subsection 1 nazungumzia kwamba rushwa ni marufuku. Jeshi la polisi halipaswi kuchukua rushwa, na sisi tunatakiwa kwamba ni moja organ ya kusimamia rushwa. Kwa hiyo mtu ukisikika kama anachukua rushwa, immediately hatua zinachukuliwa. Tuna mashtaka ya kijeshi au tunaita askari anafukuzwa kazi. Tunachunguza, tunasikiza mashtaka ya kijeshi, anaonekana hatia, anatoka nje ya jeshi la polisi, anafikishwa mahakamani kwa rushwa. Kwa hiyo moja ya ajenda kuu tunazozungumza kwenye mikutano yetu ya kazi ni lazima tuzungumzie ajenda ya rushwa, ndio namba 1. Na ndio ajenda ambayo Mheshimiwa Rais anaipiga vita.
Lakini hii inatajwa, wananchi wanataja ipo.
Hatuwezi kukataa. Wanaweza kutaja kwamba rushwa ipo na inawezekana ipo kwa sababu kuna vijana wetu wanashtakiwa mahakamani katika maeneo mbalimbali, lakini moja kubwa sio polisi peke yake, lakini taasisi nyingine pia kubwa tunachotaka kwa sababu kwamba halitendeki katika ndani ya jeshi la polisi rushwa. Tunaisimamia kwa nguvu zetu zote.
Mnaisimamia hii, lakini ukiwasikiliza wakazi wa hapa mji mkuu, bado kama mtu anahitaji jambo, anahitaji msaada wa kipolisi, lazima kidogo mrungura uoshe macho kidogo. Ukiwasikia hawa wanasema hivi, kamanda,
Sisi tunapokwenda kwenye mikutano ya kwenye mitaa, kwenye maeneo mbalimbali, kwenye wilaya, tunaacha namba za viongozi. Mimi mwenyewe kamanda naacha namba yangu kwa jambo lolote ambalo mwananchi anahisi anatendewa sivyo na askari wetu. Kwa hiyo ni jukumu la kila mwananchi kabla anapoombwa kwa haki ambayo ni ya kwake kwenye kituo, ajulishe viongozi ambao ndio sisi viongozi wake, tuchukue hatua. Na ndio maana tunaanza kusambaza namba kwenye mitaa. Nafanya mikutano, moja ya agenda tunaizungumza ni rushwa. Mtu anapofika kituoni namna gani anakuwa treated, apokelewe namna gani, ahudumiwe namna gani. Anapoona kwamba kuna jambo ambalo ni tofauti na kile ambacho anatarajia, kazi yake ni kutupigia simu. Lakini pia kuna namba za viongozi zimeonyeshwa kwenye ubao pale kituoni. Ukiona kuna shida mpigie 1 2 3 4 5. Tunapewa taarifa. Na tukipata taarifa haraka tunachukua hatua, tunachukua ambazo zinafaa.
wananchi, ukizungumzia mwana wa nchi ni mithili ya tafsiri yake.
Yeah.
Kupiga simu akazungumza na kamanda peke yake, huo ni uoga, hata hiyo namba ukimpatia. Nini unadhani afanye katika hiki kilio chake kwamba bado akiomba msaada kwenu lazima kisafisha macho akitangulia hapo?
Sisi hatusema kisafisha macho hatutaki. Kama tulivyosema, kwa nini utoe rushwa kwa kitu ambacho na hakika ni cha kwako, ni haki yako?
Akifuata mrorongo wa kawaida labda inakuwa shida kidogo kufikia pale.
Ndio maana tumetoa namba za viongozi, lakini pia kuna taasisi nyingine za taasisi ya rushwa ipo, ya kuzuia na kupambana na rushwa ipo. Akiona anatendewa vile, sisi hatujamsikiliza, ana haki ya kupiga kwenye taasisi nyingine ya serikali. Lakini sisi viongozi tuko shupavu kwa ajili ya kuhakikisha tunapambana na jambo hili. Rushwa haitakubalika na askari yoyote.
Na kisikika na kipatikana, tunachukua hatua inawezekana na mshtaki kijeshi.
Sawa sawa. Dodoma inakuwa hivi sasa baada ya Rais kuamua kwamba imekuwa makao makuu rasmi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunataraji wageni wengi, lakini pia tunataraji diplomasia ya kimataifa hapa. Vipi mmejipanga polisi kuongeza wigo?
Kwanza
Sio wigo wa idadi, wigo wa uelewa, manake wakati mwingine hata hao madiplomatic wanahusika na makosa kadha wa kadha.
sisi tuna jeshi la polisi, ni jeshi la weledi. Tunao wasomi wa aina zote tunazozijua. Digrii zote tunazosikia zimo ndani ya jeshi la polisi. Na weledi ndani ya polisi ni mkubwa. Unaweza kuwa na degree kubwa, kuwa na master, kuwa na PhD, lakini huwezi kuwa na weledi ambao polisi wanao. Kwa sisi ni profession. Ndio maana anasema professionalism ndio mambo ya weledi. Sisi ni moja ya maboresho ambayo yametajwa mwaka 2006 na Said mstaafu, Said Mwema ambaye ni IGP mstaafu. Katika maboresho ya jeshi la polisi, moja ya mambo ambayo yalikuwa yanazungumziwa weledi, usasa, modernization. Unatupimaje sisi na majeshi mengine? Sisi kiutaalamu tunafanyaje kazi ukilinganisha na mtu mwingine? Lakini je, tunashirikiaje na tunashirikianaje na wananchi wa kawaida? Kwa hayo mambo ndio yanayotufanya tuonekane kwamba sisi aje diplomasia mwingine kutoka nje, diplomatic yote kuja hapa eneo la Dodoma, tunao utaalamu wa kutosha, tunao askari wa kutosha wenye weledi ambao wanaweza kuhudumia diplomatics.
Sawa sawa. Serikali inahamia hapa, diplomasia ya nje itashuhudiwa hapa, lakini na uhalifu nao unachukua nafasi katika sura tofauti. Mko vya kutosha
Tuko kutosha. Tuko vizuri. Idara zote zimesheheni za utaalamu wa polisi wa kuchunguza makosa.
na idadi, manake kwa mathalan Kamanda Muroto, wakija viongozi wakuu wa kitaifa, zile tuseme hizi E5 zikikusanyika Dodoma, bila shaka vijana wako watakwenda huko kwa Excellence 1 2 ni hivyo kulinda huko.
Idadi kwa
Huku kwingine wananchi watapata nafasi nzuri ya maisha yao kuwa katika hali ya ubora kabisa kabisa.
jeshi la polisi liko vizuri. Moja ya maagizo ya afande IGP ni kuhakikisha kwamba strength ya askari inaongezeka Dodoma. Kwa hiyo kadri viongozi wakuu wanavyokuja,
Nini mnataka kusema hapa kwamba mtaongeza idadi ya askari ili kufidia haya?
idadi ya askari itaongezeka. Na ofisi zinatanuliwa sambamba, ujue na pia viongozi wa polisi watafika, watakuwepo hapa. Kwa hiyo hali itakuwa ni njema tu, watu wasiwe na wasiwasi.
Sasa endelea kutufuata katika mazungumzo haya. Mimi ni Marin Hassan Marin, nazungumza na kamanda mzoefu yeye katika jeshi la polisi, lakini ni kamanda mpya hapa mkoa wa Dodoma, makao makuu ya Dodoma, Kamanda Muroto, ambaye tunazungumza naye haya na yale kuhusiana na mambo mengi ya kiusalama hapa Dodoma.
Dodoma ya Watanzania. Tuliamua wenyewe ya kwamba Dodoma sasa iwe makao makuu ya chama na serikali ya Watanzania. Wo, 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 wo. Jamani, Dodoma, Dodoma ya Watanzania. Ay, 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 ay. Wo, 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 wo.
Dodoma kwa sasa hivi inafanya vizuri sana. Na muhimu kama nilivyosema, nafikiri unakumbuka mwaka jana wakati tunafanya mahojiano tulikuwa na safari mbili tu za kuja Dodoma. Tuna safari nne sasa hivi. Safari tatu. Tuna ndege ya asubuhi alfajiri Jumatatu. Tuna ndege kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma na kurudi asubuhi hiyo hiyo. Tuna ndege ya asubuhi siku ya Jumatano kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma na kurudi. Tuna ndege ya mchana siku ya Ijumaa ambayo inakwenda Dodoma, baadaye Tabora, kurudi Dodoma, inarudi Dar es Salaam. Na ukiangalia ratiba zetu zimeangalia matakwa ya wateja wetu wanataka nini. Wanatakiwa Jumatatu wawahi kazini. Sisi tunawafikisha pale saa moja, saa moja huko Dodoma. Kwenda nyumbani unajitayarisha unaingia kazini. Jumamosi unataka urudi ukaone kidogo Bwana Malini, mji umezoea. Utake ukaa Dodoma, basi saa 10 maliza kazi, njoo uwanjani tunakuleta Dar es Salaam. Unaona? Kwa hiyo hilo tumeangalia kwamba tumewapangia ratiba ambayo inaendana na mazoea au na matakwa ya watumiaji wetu. Tuko katika mchakato wa mwisho kuongeza safari za Dodoma. Tunategemea kuongeza ndege hizo zingine na nalifahamu hilo, lakini nia ni kuongeza hizo safari za Dodoma kuhakikisha kwa kweli tunawapa urahisi watu wa kwenda na kurudi Dodoma.
Sawa sawa. Na kwa sasa unaweza ukatuambia kwamba mnataraji lini mtapata hizi ndege mpya na kuanza kuiuza Tanzania katika usafiri wa anga?
Kama nilivyokuwa nimesema katika mahojiano yetu ya mwisho, tuna mpangilio wetu ilikuwa kwamba tupate ndege ya tatu mpya mwezi wa 7. Lakini nafikiri hili mpaka Mheshimiwa Rais amelizungumzia, tukawa na matatizo ya kisheria kidogo. Lakini nafikiri wataalamu wanaendelea na majadiliano na kuangalia hayo mambo ya kisheria ili hiyo ndege iweze kuja. Kwa hiyo kwa sisi tunaamini muda wowote tutapata hiyo ndege ya tatu. Na itakapopatikana, kama nilivyosema, ni pamoja na kuongeza safari za Dodoma, lakini kuangalia pia kufungua njia nyingine ndani ya nchi na nje ya nchi. Mwezi wa 6 mwaka kesho tunatazamia kupata ndege zingine mpya tatu kubwa, na moja mbili zitakuwa na uwezo wa kubeba watu mpaka 132 hivi. Ni ndege aina ya jet, sio panga boy, ni jet. Na moja itakuwa kubwa zaidi, Boeing, ambayo ina uwezo wa kubeba watu 264 na 6 hivi. Sasa ukiangalia manunuzi yetu ya ndege na jinsi zinavyokuja yanaendana na utaratibu au mpango wetu wa kibiashara uliojiwekea. Tulisema tushughulikie kwanza soko la ndani, turudishe imani ya Watanzania kwamba shirika lenu sasa limefufuka. Nina hakika kabisa kwa Mtanzania anayetufuatilia tunavyofanya kazi ataamini kwamba tumefufuka. Na baada ya hapo tujitanue kwenda nje, soko la karibu hili. Ndio maana tukasema tuongeze ile ndege ya tatu. Baada ya hapo tujitanue zaidi kwa bara la Afrika, kwa ndani na nchi za karibu kama Mashariki ya Kati. Na baada ya hapo twende nje zaidi, bara la Ulaya na China ni masoko ambayo tumekuwa tukifanya nayo biashara vizuri sana. Sasa hivi Mtanzania akitaka kwenda China ni lazima apande labda ndege za wenzetu Ethiopia, Kenya au hizo za mashirika ya ndege ya Mashariki ya Kati, na au aende Ulaya ndio aende China. Kwa hiyo kwa nature tu ya ndege ina maana umbali unakuwa ni mkubwa, nauli inakuwa kubwa, na anatumia muda mwingi sana kwa ajili ya kusafiri. Kwa hiyo sisi tumeliangalia hilo. Na cha pili, sio kwa Watanzania tu, kwa watu wanaokuja hapa. Msafiri mtalii kwa mfano anayekuja Tanzania anatakiwa kwanza asafiri karibu masaa 12 13 kwenda Kenya, then apate tena saa moja lingine na nusu kuja Tanzania, au aende Ethiopia hivyo hivyo tena masaa mengine. Ile tu kuchange ndege kwamba nafika sehemu nibadili nisubiri ni kero kwake. Lakini ukimuonyesha kwamba sasa wewe utatoka China au utatoka Ujerumani njoo moja kwa moja Tanzania, fanya shughuli zako, unarudi unakwenda moja kwa moja China nyumbani, inaongeza ile thamani ya yeye kupenda kuja Tanzania. Sio aende mahali baadaye aseme ah, kumbe nitafika hapa niende tena, basi ngoja nikomee Kenya tu. Sio hilo tu, tunaangalia sana soko la bidhaa goods. Bado tunaendelea na utafiti, lakini umeonyesha kwamba pamoja na soko la utalii tuna bidhaa nyingi ambazo kama tutakuwa na ndege zenye uwezo tunaweza tukasaidia sana wafanyabiashara wetu. Kuna bidhaa kwa mfano za ufugaji, nyama. Kuna bidhaa zinazotokana na kilimo, matunda, maua. Kwa sasa hivi kwa kweli soko la Ulaya na soko la Mashariki ya Kati limetawaliwa na bidhaa za Kenya za kilimo, lakini si za Kenya, ni bidhaa za Tanzania zinazopelekwa Kenya zipelekwe Mashariki ya Kati. Huo ushahidi tunao kabisa. Vitunguu, unaona kuna haya maharage machango wanasema green beans, wana soko zuri sana wa Kenya, lakini kwa sababu watu wetu wameshindwa kupeleka kule moja kwa moja. Kwa hiyo hivyo ni vitu nataka tukae kwanza na wizara zinazohusika na wadau wanaohusika na kilimo hicho, Na wafanyabiashara na shughuli zote, kwamba tuwe na uwezo wa kumfanyia Mtanzania mwenye bidhaa hizo apende kwamba mimi naweza nikashirikiana na ya Tanzania nikapeleka huko, hata kutafuta masoko kwa niaba yao. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa kweli kuna faida nyingi tu, nyingi sana.
Dodoma ya Watanzania tuliamua wenyewe ya kwamba Dodoma sasa iwe makao makuu ya chama na serikali ya Watanzania. Wo, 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 wo. Jamani, Dodoma, Dodoma ya Watanzania. Ayayabu, ayayaye, wo, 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 wo.
Kwa muda kama wa miezi miwili mitatu iliyopita, kidogo kama watu walijielekeza kifikra Dodoma, wakafikiri kwamba hali ya usalama kidogo imeyumba. Kulikuwa kuna matumizi magumu kidogo ya kutumia risasi, matukio mithili ya haya. Kamanda, uko mbele ya Watanzania, hebu watoe wasiwasi katika haya.
Huu ni uhalifu. Uhalifu ukitokea unaweza kutokea popote. Uhalifu hauna mwaliko, unaweza kutokea, na uhalifu unachunguzwa kadri unavyotokea. Kwa hiyo haya sio ya kushangaza, yanatokea hata nchi nyingine kubwa. Kwa hiyo yakitokea Dodoma pia huwezi kushangaa, yametokea nchi kubwa ambazo zina utaalamu wa kutosha, zina CCTV kila mahali. Kwa hiyo tunavyosema uhalifu ukitokea unachunguzwa, na tuna mafanikio makubwa ambayo yamefanywa na jeshi la polisi. Mfano mmoja hapo ni ya Kibiti. Afande IGP ameweka nguvu, tumeweka vijana wetu, tumeachieve. Viongozi waliuawa pale, askari waliuawa, lakini tumepenetrate, tumepata waliofanya matukio. Sambamba na hiyo, na tunaendelea kufanya juhudi hizi zimesambaa nchi nzima, na tunaendelea kusensitize watu kuhakikisha kwamba matukio yakitokea yanakabiliwa kwa kadri yanavyotoka.
Sawa sawa. Wanasiasa wengi hapa unao, bila shaka darubini yako inabidi kama ione mbali zaidi katika hali ya ulinzi. Unasemaje katika hili?
Ulinzi kila mtu anapaswa kwanza kuestablish ulinzi wake. Tunasema usalama wako kwanza. Yaani kabla ya kufikiria kulindwa pia unatakiwa uangalie usalama wako. Unaanza ulinzi, unaanza na wewe. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi tupo. Na kwa kadri tumejipanga kuhakikisha kwamba viongozi wale wanalindwa, tuna doria za kutosha, tuna patrol, tuna pikipiki, tumeshaweka maeneo mbalimbali, barabara za kutoka nje ya Dar es Salaam tumeweka askari, kwenda Iringa tumeweka askari, Arusha tumeweka askari, kwenda Singida tumeweka askari. Kwa hiyo askari wa patrol nyingi, magari, doria za miguu, operation, misako mbalimbali inafanyika. Kwa hiyo haya yote ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama Dodoma unakwenda vizuri.
Sawa sawa. Na umetaja hii mipaka ya Dodoma. Dodoma mna bahati, wanasema Dar es Salaam njia panda ya kwenda Ulaya, lakini hapa Dodoma wanasema ni njia panda ya kwenda Afrika, kutokana na hii CC Cairo hadi Cape Town, barabara ambayo imepita hapa mkoani Dodoma. Mnatazamaje katika udhibiti wa uhalifu na barabara hii ambayo imepita hapa Dodoma?
Tunazo highway patrol zinafanyika, nimeshasema tuna magari yako barabarani, tuna pikipiki ziko barabarani, tuna operation zinazofanyika maeneo mbalimbali ambazo na askari wetu zinafanyika, tuna taarifa zinazofanyiwa kazi na vijana wetu ambazo tumetengeneza polisi kata, tuna makaguzi wa tarafa anatupa taarifa mbalimbali kutoka vyanzo mbalimbali, tunazifanyia kazi. Hii yote ni kuhakikisha kwamba Dodoma inakuwa shwari.
Sawa sawa. Wakati wa mwisho wa wiki kunakuwa na heka heka nyingi kidogo. Kule Dar es Salaam nakumbuka wakati huko Temeke mlikuwa mnafungulia macho sana weekend. Hapa Dodoma vipi?
Iko sasa. Sisi hatuna Jumapili, sisi hatuna Jumapili wala hatuna Jumamosi.
Ni picture ile ile.
Sisi tunachosema kila siku ni siku mpya kwa namna inavyotokea. Kwa hiyo hatuwezi kusema jana ilikuwa hivi. Siku zote ulinzi umeimarishwa. Na hata tukienda barabarani utakuta askari wetu wako barabarani. Sasa hivi ninavyokueleza dakika hii tumeshakamata miundombinu iliyo ya Halotel imeibiwa, tumekwenda kukamata Mpuguzi. Hivi na zile zimeibiwa betri ambazo zinafanya mawasiliano. Sasa hivi ukitaka nakuletea betri ziko sawa. Tumeshakamata washtakiwa wapo muda huu na ukueleza.
Kwa hivyo jicho lako kali kama ulivyokuwa huko Temeke. Sawa sawa. Na muendelea kutufuata katika programu hii ambayo inaruka hapa moja kwa moja. Msimamizi wetu ni Godfrey Semwaiko. Tunazungumza na Kamanda Muroto angalau tu Tujue mambo mawili matatu kuhusu makao makuu Dodoma na vitu kama hivi, manake unajua hii ni dhana mpya na Kamanda Muroto ni mtu wa pili kuwa ofisa mkubwa kabisa wa ngazi hii ya Crown kuchukua nafasi hii. Tulimtarajia Bwana Mumba sasa kwamba ndio alipokea kauli ya rais na kwamba atamkaribisha rais, lakini kama mambo yatakwenda kama alivyotaraji na Mungu, basi Kamanda Muroto ndio itakuwa saluti ya kwanza ya rais na amiri jeshi mkuu hapa makao makuu Dodoma. Kwa hivyo bila shaka ni muhimu kumsikia na yeye anasema nini, kuona mandhari ya mji mkuu yanatutoa wasiwasi mimi na wewe. Wanaohamia mji mkuu wanakuja na tabia tofauti, kamanda, na wengine wewe umeishi nao Dar es Salaam na sasa utakutana nao ukiishi nao Dodoma. Nini unataka kuambia?
Kwanza niwaambie Watanzania, mimi na uzoefu wa kutosha. Na uzoefu wa kutosha wa kupambana na uhalifu. Na afande IGP ameniamini kuleta hapa, kiamini naweza kufanya. Kwa hiyo matarajio yao Watanzania, mimi naweza kufanya kazi nzuri na kutukuka ya kumwakilisha afande IGP. Moja ya strategy nimeshazitaja mbinu ambazo nimejipanga kuzifanya. Lakini wahalifu watu wanaokuja kwenye mji wanakuja na mambo mengi, wizi wa miundombinu ya serikali ambao miundombinu ya kampuni kama nilivyokueleza, wanaanza kuiba betri ambazo zinarusha mawasiliano. Tayari hayo tumeshakamata, lakini tumekamata miundombinu mingi tu. Lakini tumekuwa na operation za bangi, madawa ya kulevya, tunahuisha vikundi vya ulinzi shirikishi, tunavyo zaidi ya 30. Bado tunaendelea kusensitize wenye viti kuunda vikundi kwa ajili ya ulinzi, na tunatarajia sasa kushindanisha vikundi na vikundi kwa ajili ya kuona kikundi kipi kinafanya vizuri zaidi ya wenzake. Hii yote ni kuhakikisha kwamba mji wa Dodoma unakaa vizuri.
Na mwamko wa Wagogo na wengine waliokuweko hapa katika hii elimu ya vikundi shirikishi ikoje?
Ni nzuri. Hivyo sasa ninavyokueleza, wanaelewa, ukiwapa elimu wanafurahi, wanatekeleza. Kila mahali tulipokwenda walitupokea vizuri. Na sasa hivi mjini huku kuna waka. Mjini unapokwenda kote kumewaka, vikundi ulinzi usiku wanakamata wahalifu, wanaona matukio yanapofanyika mara wanakupigia simu, unakwenda unakamata, unatuma gari na kwenda. Hii yote ni kuonyesha mwitikio mzuri.
Tumezungumza eneo la diplomasia, mkasema mmejipanga vizuri na ugeni mkubwa wa serikali yenyewe ambayo inahamia hapa, lakini mji mkuu ni mji mkuu kwa shughuli zake. Kuna watu ambao wanatoka nje ya Tanzania wanaweza wakakusanyika hapa kwa maana nzuri, lakini wengine kwa maana ya tofauti na hiyo. Crown darubini yetu iko vipi katika hii?
Sisi ni wataalamu, na wataalamu tuna mambo mengi ya kutumia. Kwa hiyo tuko tumejipanga vizuri, hakuna haja ya kuwa na wasiwasi mtu anayekuja. Tunao wataalamu. Kwa mfano sasa hivi tuna kikosi cha mbwa. Hiki kikosi cha mbwa kimeshinda mashindano ya kimataifa kule Lebanon kunusa mabomu. Kwa hiyo tuna vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo yale yanayofanyika unaona na prevail duniani hapa anaweza katokea, lakini tutapambana nayo na tunazo kuyazuia.
Umetaja kikosi cha mbwa, kwani mapema kilikuwa kipo nusu nusu au hakipo kabisa hapa Dodoma, au mmechukua hatua za
Kipo kabisa, kipo full. Kipo full.
kuongeza uwezo?
Nasema kipo full muda mrefu. Kipo full na tunaendelea kwa.
Sasa mnajaribu kukijengea uwezo zaidi kutokana na hii hali inayokuja.
Yes. Yaani hii ni mwendelezo tu. Kikosi kiko muda mrefu na kinafanya kazi zake vizuri. Kwa hiyo hakuna wasiwasi, miundombinu imeshakuwa iko tayari na tutafanya kazi vizuri.
Yaani unataka kumwambia Mtanzania kwamba ile hali ambayo tunaiona katika miji mikubwa kama Dar es Salaam na kwingineko, na nyinyi Crown picture ile ile mnaweza kumletea mhalifu hapa Dodoma na mkaweza kukabiliana naye.
Yes. Na mimi simetoka Dar es Salaam. Mimi nimetoka Dar es Salaam.
Kwa hivyo unauleta ule Dar es Salaam ule.
Hii Dar es Salaam mimi nilikuwa Temeke ambapo ndio lango la wahalifu. Wahalifu pale ulivyokuwa unasikia Kibiti wote walikuwa wanapumulia kwangu pale. Kwa hiyo pale kama anaweza kucontain pale, why not Dodoma? Kwa hiyo tuko tayari, watu askari wangu wako safi, tuko tayari, tunapambana, tunatafuta taarifa mbalimbali, tunazifanyia kazi, tunakwenda vizuri.
Kamanda, kuna mambo ambayo tunahitaji utusaidie kidogo, na nadhani kwa vile nyote ni Crown mnaweza mkawa mnagongana hapo. Kulimbikiana kwa hao askari katika vituo hivi vya usalama barabarani. Kamanda, Wanafika wanaohamia wanasema ile sasa si doria ya usalama barabarani, imekuwa ni kijiwe, na inakuja ukichunguza kwa makini inajileta picture ile ile ya taswira ya kijiwe. Ina mambo mengi ingine, nipe hiki kidogo, nipe kile kidogo, ni hivyo.
Kwanza nikushukuru kwa taarifa ambazo unanipa. Sisi tuna vijana wetu wanasimamia, lakini kama imeonekana kuna mahali askari wetu wanakaa kama kijiwe, kwanza nilichukue nilifanyie kazi. Kwa sababu ndio nasema kushirikiana na vyombo vya habari ni moja ya taasisi muhimu ya kushirikiana na wewe. Kama usingelikuwa tumehojiana hivyo nisingepata taarifa. Kwa hiyo moja niseme lazima niahidi kuchukua hatua. Kama vile vijiwe vinaonekana ni kero, tutajaribu kuona kama kuna na nguvu imekuwa ni kubwa, tumeweka mahali ambapo saa nyingine haikustahili, tunaweza kupunguza tukaweka mahali pengine. Lakini pia nifanyie kazi kama kweli vijiwe hivyo viko pale kwa nia mbaya au ya kufanya kuchukua rushwa. So far sijapata taarifa, lakini hili unaloniambia nilichukulia kufanya kazi.
Yeah, ni shida kupata taarifa kama hizi, lakini yapo na hawa wanaohamia Dodoma wanatuambia katika hali halisi.
Of course lazima waseme, lakini of course tunakamata. Sasa hivi unajua Marini, tunakamata sana Dodoma kwa mwaka jana na mwaka huu tuna tofauti, tuna bilioni 1.2 ambayo ni ongezeko la notification. Kwa kama wangekuwa wanaweka mifukoni
Hizi notification za nini yani unazozisema?
hizi notification ni hela ambazo tunakamata makosa ya traffic.
Makosa ya traffic.
Yes.
Sasa na hapa Watanzania wengine wanaweza wakajiuliza ambao uko mbele yao kwa sasa kwamba je, jeshi la polisi ni position ya kukusanya kodi au inanasibika hasa na makosa? Mnawaacha katika wakati mgumu sana.
Sisi sio TRA. Sisi ni wakamataji wa makosa ya usalama barabarani.
Manake inashtusha hii kwamba fahari ya kufika bilioni 1.
Sisi kwetu ni fahari kwa sababu tunakamata makosa yanayotendwa. Tungeliacha yangeweza kuleta matatizo makubwa. Tungeweza kuwa na ajali, vifo. Kuna vijana wanabeba nani wanasema mshikaki, yani abiria zaidi ya mmoja. Sasa ukali wa kutoza notification maana yake ni ukamataji. Yani askari maana yake wanawajibika. Wasingeliwajibika tusingeweza kupata tofauti ya mwaka jana ya bilioni 1. Sasa tuna bilioni 2 mwaka huu. Mpaka hatujamaliza mwaka tuna bilioni 2.4. Sasa tuna tofauti ya bilioni 1.2. Sasa tunaonekana kazi ilikwenda vizuri. Kama angekuwa anaweka mfukoni peke yake afanye kazi hizo zisingeonekana. Lakini nasema kwa taarifa ambayo umenipa, kama ipo nitaifanyia kazi.
Lakini another pictures inaweza ikawa ni bilioni 2 hizi unazosema, nyingine zimetokana na kubandikiwa. Na nyinyi mnafuata hatua za hawa crown wenu wanavyowakabili watumiaji wa barabara.
Nasema hivi, kwanza tunashauri kama mwananchi au dereva mwendeshaji wa gari amekamatwa gari hakuridhika na kosa, amepewa mamlaka ya kulalamika kwa afisa ambaye ni mkuu wa kituo, kwa kamanda, alalamiki. Asitoe chochote, anatakiwa kulipa chochote, anatakiwa aje amuone mkuu wa kituo asikilizwe.
Kama na wangapi watakuja kukuona? Na watu wanataka fedha hapo hapo zifike bilioni 2 hizo.
Sio mimi, swala ni yule mtu ambaye anatoa haridhiki, anasema lazima tuwe ni viongozi. Kiongozi sio mimi tu.
Hebu tufundishe lugha ambayo mimi nitakuwa katika nimejitatiza na crown ya usalama barabarani na nataka kuepil.
Yes, yeah.
Hebu nifundishe lugha. Manake hapa nimeona bado hatuna zile mashine za moja kwa moja za kukata hiyo receipt na kadhalika, na kulipa hela unanipa receipt, lakini kama sikuridhika, hebu nifundishe nini nifanye ili Mtanzania anayehamia Dodoma kama hakusikilizwa hilo achukue nafasi nyingine.
Kwanza anayekamatwa barabarani ni dereva au mwendesha gari anayeendesha gari, akiona haridhiki na kosa aliyoambiwa na askari, moja, afike kituo cha polisi afuatane na askari yule, aje kituo cha polisi kinachohusika, atoe malalamiko yake kwa viongozi. Anaweza akatoa kwa kamanda, akatoa kwa mkuu wa kituo, akatoa kwa RTO au ofisa yote ambaye ni responsible yuko juu ya askari huyo, atashughulikiwa. Lakini pia tuna option ya pili, kama mtu huyo ameambiwa alipe fedha hiyo, kuna swala la kwenda mahakamani. Tunampeleka mahakamani ndani ya muda, tutasema tunampa dhamana. Aidha tunapompa dhamana, kama anamdhamini anadhaminiwa, kama hana mdhamini anaweza kaacha gari yake, lakini tukamwambia tunakuandalia mashtaka kwenda mahakamani.
Lakini pia tunaweza tukamaliza sisi wenyewe, tukamsikiliza, tukaona kwamba huyu alikuwa na haki na huyu hakuwa na haki, tukamshauri, tukamrudishia gari yake na tukatoa onyo kwa askari kwamba kitendo ulichomfanyia sio kizuri, tukachukua hatua.
Katika hili la kwanza, kuna wepesi gani wa kuwaona hao senior crowns uliowataja?
Kila mahali, kila kituo kuna namba za viongozi wa polisi. Tumezisambaza kwenye kituo, ukienda pale kwenye kibao cha polisi pale unapoingia tu sura kituoni pale unakutana na kibao kinachoonyesha namba za viongozi wa polisi. Mpaka afande IGP iko namba yake pale. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kuangalia namba yako na unatoka nje unapiga simu. Nimekamatwa eneo fulani, sijaridhika na ukamataji wa askari wamenifanyia 1 2 3, nahitaji msaada wako. Immediately tuna respond.
Sawa sawa. Katika mambo ambayo awamu ya tano imeonekana kufungulia macho kwa bayana zaidi ni vita dhidi ya madawa ya kulevya. Position ya vita hii hapa Dodoma ikoje?
Sisi tunafanya kazi sana. Labda niangalie kumbukumbu zangu, naweza kukupa kumbukumbu za madawa ya kulevya. Naweza kukua.
Naam, tunasubiri tu kamanda hapa atupe kumbukumbu za kuyakabili mihadarati hapa makao makuu Dodoma. Nayo italeta hofu kwa wale wanaohamia na wanaotaka kujihusisha na biashara hii. Naam, tafadhali.
Kwanza tuliharibu hekari 5.5 za bangi. Tuliharibu miche 7326 za mimea ya bangi. Tulikamata mbegu za bangi 347. Tuliharibu madebe, tuliharibu kilogramu 54, misokoto ya bangi 3456, tulikamata bangi kete 1672, bangi iliyosokotwa isiyosokotwa sorry 589, mirungi kilogramu 43.6, madawa ya kulevya kiwandani yamekamatwa kete 14 za heroin, kete moja ya cocaine na gramu 0.2 za mandrax.
Naam.
Lakini pia tulikuwa tuna jumla ya watuhumiwa 245 waliokamatwa na makosa hayo ya bangi pamoja na madawa ya kulevya. Lakini pia tuliendeleza na operation mbalimbali za viroba, ambapo kwa mfano tulikamata katoni 9,961 na jumla ya watuhumiwa 12 walifikishwa mahakamani. Pombe haramu zilikamatwa lita 749 na milimita 867. Tulikuwa na watuhumiwa 107 waliokamatwa kuhusiana na matukio hayo. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani tuko serious kwenye jambo.
Sawa sawa. Katika kukabiliana na biashara hii kuna sheria mpya imetungwa, lakini bado watu wanadhani kwamba mbinu zenu ziko nyuma kidogo kulinganisha na ukubwa wa biashara ambayo inafikia uchumi wa bara zima la Ulaya. Kama
Wewe mwenyewe umeona tangu vita ilipoanzishwa na of course tulikuwa tunafanya ukamataji wa makosa hayo muda mrefu, lakini ulihamasishwa zaidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda aliposisimua nchi nzima ikaitika. Sasa madawa ya kulevya ikawa kila nchi, kila mkoa, kila wilaya imechukua nafasi yake. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunakwenda, wataalamu tunao, semina mbalimbali zinafanyika, na hivi ninavyozungumza juzi bunge la juzi wamerekebisha sheria ya madawa ya kulevya.
yeah, sawa sawa.
Kwa hiyo tunakwenda vizuri.
Umetoka Temeke, wilaya ambayo ina mji mkuu, ina uwanja wa ndege mkubwa kabisa miongoni mwa viwanja vya ndege vikubwa katika eneo hili la Afrika Mashariki. Lakini sasa ni kamanda wa makao makuu Dodoma, ambayo ni njia mojawapo au shabaha ya kupitisha wahamiaji haramu. Magari haya yanakutwa kutwa yamezagaa huko, wahamiaji haramu. Kuna baadhi ya msimu hapa ilikuwa wamesheheni hapa. Imekupa picture gani kwako?
Mimi kwanza kile kiwanja cha Dar es Salaam hakikuwa eneo langu, lilikuwa Ilala, lakini pia na shughuli zinazofanyika pale nazo zinakwenda vizuri na nazichungulia.
Unazichungulia? Naam, naam.
Lakini hapa pia sisi tumejipanga, wahamiaji haramu wanaanza kupita hapa. Tumesema tumeweka vizuizi barabarani, tumeweka askari wa trafiki wa kusimamisha magari, tumeweka askari wa kazi za kawaida ya general duty wana bunduki armed, full armed, tumeweka askari wa CID ambao kazi yao wanaweza wakapekua. Kwa pale tuko tumesema tumeweka Dar es Salaam lori kwenda Morogoro, tumeweka Singida, tumeweka Iringa, tumeweka Arusha Road, zote ziko. Ukienda sasa unakuta wapo. Gari linasimamishwa, linapekuliwa, tuna mashaka. Lakini pia tunashirikisha vyombo vingine, uhamiaji, tunafanya operation mbalimbali kwa kushirikiana nao pale ambapo tunalo kwamba utaalamu nani, tunaongeza utaalamu kutoka uhamiaji, wanasoma passport na mambo mengine. Hata kama sisi tunaweza tukafanya, lakini ni vizuri tunashirikisha na idara nyingine za serikali, tunafanya kazi vizuri. Yeah.
Sasa kwa kiasi gani lakini mmeweza angalau kupunguza tatizo hili?
Tumekamata makosa mbalimbali ya wahamiaji haramu, tumekamata, tumeshafikisha mahakamani. Tumesambamba na makosa mengine, sina kumbukumbu zaidi, zilikuwa ziko hapa.
Lakini ukubwa wa tatizo sasa hivi la Dodoma kuwa ni barabara kuu ya kupita wahamiaji haramu ukoje?
Sisi tuko macho, tuko macho. Hii ni biashara mtambuka, yani ni uhalifu mtambuka. Sisi tunauona, wengine wanakamatiwa Mtwara, wanaweza kuwa wamepita hapa wakapita maeneo mengine, lakini njia ziko nyingi.
Sasa
Njia ziko nyingi, lakini kwa hapa tuko vizuri kwa ajili ya kuhakikisha tuna magari yanapekuliwa, tunatafuta vyanzo mbalimbali vya taarifa kuhusiana na watu hao, tunafanya kazi vizuri.
nakupa hii nafasi uzungumze na mwana Dodoma na anayehamia Dodoma kwamba wewe mwenye mmoja kati ya wenye dhamana za usalama mkuu hapa makao makuu, ni vitu gani ambavyo kwako unadhani kwao unahitaji viwe mwiko kabisa?
Kwanza nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa kutimiza azima yake ya kuja hapa Dodoma. Azima ambayo imekaa kwa muda mrefu, amechukua uamuzi ambao ni wa kishujaa. Zaidi ya miaka 40 sasa amesema anahamia Dodoma. Sisi kama jeshi la polisi tumejipanga kuhakikisha kwamba mahala anapopahamia panakuwa ni salama. Na hayo ndio maelekezo ya afande IGP kuhakikisha kwamba hapa anapokuja panakuwa salama. Lakini sambamba na hiyo ni washukuru wananchi pia wa Dodoma, nao waone kwamba fahari ya Mheshimiwa Rais kuja Dodoma, wamkaribishe kwa kuhakikisha kwamba kuna usalama. Hakuna mtu ambaye ni mjinga anaweza kaja mahali kuwekeza mahali ambapo hakuna usalama. Kwa wale walinde maeneo yao yasivamiwe, na wala wasiuze viwanja kwa maeneo yao wakaja kuwa watumwa wa maeneo yao. Wahakikishe wanalinda rasilimali zao, lakini wampokee Mheshimiwa Rais kwa shangwe na nguru na vigeregere kwamba sasa Mheshimiwa Rais ameamua kuja Dodoma, mahali ambapo pamekaa kwa muda mrefu. Sisi kama vyombo vya dola tunasema sasa wananchi waimarishe usalama. Lakini sambamba na hiyo tunataka vijana nao waanze kwa kuona wazazi waone fursa ya kuwapeleka vijana wao mashuleni wasome. Elimu ni ya bure, waone namna ya kuwapeleka kwenye VETA ili watoto wao wakipata nafasi za kusoma kupata skills wanaweza kufanya kwenye viwanda ambavyo Mheshimiwa Rais anasema anataka aanzishe kwa ajili ya wananchi kukomboa uchumi wa nchi hii. Kwa muhimu ni elimu, lakini pia waangalie watoto wao kutokujiingiza kwenye vijiwe vya madawa ya kulevya ambavyo vinapelekea kupoteza nguvu kazi ya taifa hili. Kwa hiyo tunasema kila mtu mahala alipo ahakikishe kwamba anaangalia eneo lake, lakini anasimamia usalama. Usalama ni wa kila mwananchi na hasa Mtanzania ambaye ni mzalendo, na katiba nasema ibara ya 146 sehemu ya 2 subsection B imesema kila ulinzi ni wa kila Mtanzania na hasa mzalendo. Tunaomba wafanye hivyo kusudi Mheshimiwa Rais tumpokee katika hali ya neema.
Sasa Crown, labda tunakwenda mwisho mwisho tena wa programu yetu. Kuna watu waliwahi kuniambia kwamba sasa Dodoma kunaibuka kesi nyingi za ardhi ambazo zinakwenda hadi polisi. Watu tu wameuza viwanja huko kwa wana Dar es Salaam wakadhulumiana hivi. Kuna ukweli wote wa hii?
Ya, kuna kesi zinakuja. Kwanza tumegundua hapa kwenye ufuatiliaji kuna watu wameingia kujenga kwenye viwanja ambavyo sio vya kwao. Kuna wenye hati wanazo, wengine hawakulipia, wamepewa muda mrefu hawajalipia. Sasa wale wameona viko wide wameenda kujenga, lakini hao hawana hati, lakini pia hawana building permit. Sasa wanapokuwa wanajenga, wenye hati wanaibuka, wanakuja polisi. Sasa hizi kesi mara nyingi tunataka washughulikie idara ya ardhi, lakini sisi kama jeshi la polisi tuko katikati.
Mnajikuta mko kati kati ya hayo.
Hatuwezi, maana tukiacha tutaingia kwenye migongano, watu kuumizana, kujeruhiana, kwa hiyo inabidi tuingie. Lakini msingi ni manispaa ya Dodoma isimamie, lakini sisi kama chombo cha dola lazima pia hakikisha tunaingia kusaidia.
Sasa nikupe nafasi ya mwisho kabisa, wakaribishe wa Tanzania Dodoma kwa makundi.
Mimi ni kwanza namkaribisha Afande IGP ambaye naye anatakiwa aje hapa, ambaye kama kiongozi wetu muda wowote tu, ni muda wote atafika, lakini wakaribishe idara mbalimbali za serikali, viongozi mbalimbali wa serikali, wananchi wa kawaida.
Anahamia lini IGP?
Dodoma wanasema Dodoma wera, Dodoma wera, maana yake kumekucha. Wale waliofikiria Dodoma ile ambayo sio ya zamani ambayo waliizoea, Dodoma sasa ni mpya, Dodoma sasa inajengeka. Tunachotakiwa sasa sisi tunatengeneza usalama na hapa ni salama, waje wafike. Anayetaka kuja aje.
Sawa sawa, ni Kamanda Muroto huyo, kamanda mkuu wa polisi hapa makao makuu ya nchi Dodoma, akieleza dira yake juu ya kumkaribisha Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Dr. John Pombe Magufuli ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayetarajiwa naye Dodoma wakati wowote kuanzia Januari mwakani hapa makao makuu. Kwa hivyo bila shaka Crown wanatandika dira yao kuona kwamba rais anakaa katika mji wa salama na amani, na Dodoma ndiyo matokeo ya kauli ya Mheshimiwa Rais. Mimi ni Marin Hassan Marin, na kwa muda wote tulikuwa tukisimamiwa na Godfrey Semwaiko. Kwa heri kwa sasa.
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania, wana CCM. Jamani Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege.